Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, jina la Bwana litukuzwe. Nipende kukaribisha tena katika tafakari ya siku ya leo. Tunaenda kuangalia somo jingine zuri ambalo litaenda kutusogeza zaidi miguuni pa Mungu. Tutaenda kuangalia somo linalosema vita kubwa kuliko zote zilizowahi kupiganwa katika sayari dunia. Yawezekana umeshasikia habari ya vita ambazo zimepiganwa zikasababisha vifo vya maelfu au makumi elfu na mamia elfu ya watu. Lakini siku ya leo tutaenda kuangalia vita ambayo kimsingi utakapoielewa kiundani utafahamu ndiyo iliyokuwa chanzo ya hizo vita zote zinazofuata. Twende moja kwa moja katika kutazama somo hili na tunaenda kuangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 7 ambayo ina rekodi ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake. Aya inayofuata inasema kwamba yule joka akatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote. Kwa hiyo tunaona vita inaanzia mbinguni, lakini vita inaanzia mbinguni, tuna rekodi ya Biblia ina rekodi ya kwamba yule joka alitupwa. Alitupwa wapi? Alitupwa ulimwenguni. Baada ya kutupwa ulimwenguni, nini kikafuata? Pambano likahamia duniani. Na ndipo sasa katika sayari dunia tunakuja kupata vita kubwa kuliko vita zote. Twende pamoja katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 aya ya 11. Petro wa kwanza sura ya 2 aya ya 11. Neno la Mungu linasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Hii ndiyo vita kubwa kuliko zote ambazo imewahi kupiganwa. Tunapoongelea habari ya mwili, tunaongelea habari ya misukumo ya mwili ambayo mara zote huwa inakuwa ni miovu. Kwa sababu kiasili mimi ni mwovu, nimeuzwa chini ya utumwa wa dhambi. Paulo anasema hivyo katika kitabu cha Warumi. Kwa hiyo ninachokiwaza na ninachofikiri niweze kukitenda ni kiovu siku zote, mpaka Roho wa Mungu aingilie kati. Lakini pia nimeumbwa nikiwa nina silika ya ibada ndani yangu. Kwa hiyo uko msukumo ambao unanisukuma mimi kufanya mambo mema, huo Mtume Petro anautaja kama roho. Kwa hiyo anataja habari ya vita iliyopo kati ya msukumo wa mwili na msukumo wa roho. Mmoja ukiongoza katika matendo mabaya, mwingine ukiongoza katika matendo mema. Twende pia tusome kitabu cha Wagalatia sura ya 5 aya ya 17 ili tuweze kuelewa vizuri ndani wa somo kabla hatuja liangalia somo katika upana wake. Neno la Mungu linasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Aha. Sasa utaelewa vizuri alichokuwa anakisema Petro katika Petro wa kwanza 2:11. Anakiweka vizuri Mtume Paulo katika Wagalatia ya kwamba mwili unavutana na roho, roho inavutana na mwili. Hivi viwili vimepingana kiasi kwamba hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini kwa nini Petro anasema tuziepuke tamaa za mwili zinazopigana na roho? Jibu ni dhahiri. Mtume Paulo anaweka vizuri katika aya ya 19 na 20 anaposema, basi matendo ya mwili ni dhahiri. Angalia, anasema ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, uwivu, hasira, fitina, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Kumbe tunachoweza kuona ni kwamba sababu ni dhahiri ya sisi kuonywa ya kwamba tuepuke tamaa za mwili zinazopigana na roho, na tumekwisha kuziona hapa. Lakini kwa nini tuepuke? Tuliona kwenye somo la kwanza. Kama hujaona, unaweza ukatembelea pale YouTube Jerusalem Media TZ ukaangalia somo liliwekwa pale juu ya habari ya kuwa watoto wa Mungu. Tulisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3:1 kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Tukiwa wana wa Mungu tumepewa hadhi. Kwa hiyo kuna baadhi ya matendo ambayo moja kwa moja hatuwezi kuyafanya kwa sababu ya hadhi tulionayo. Ni kama wewe au mimi au mtu yeyote anapopewa uteuzi labda na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna baadhi ya kawaida tu ambazo amezoea kuzifanya ambazo hawezi kuzifanya tena kwa sababu ya hadhi yake. Na ndio maana hata ukirudi kwenye Petro wa kwanza ile sura ya 2 ile aya ya 11, kabla hajasema ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho, alianza kwenye aya ya 9 kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Kumbe umeona kwa neema ya Mungu tumepewa hadhi ya kwamba sisi ni ukuhani mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
Tukiwa tuna hadhi hiyo, ndipo sasa kwenye aya ya 11 anakuja kusema ziepukeni tamaa za mwili zinazopingana na roho. Huu ni wito maalum kwa ajili ya wale walioitwa, wale wateule. Na tuliona ya kwamba kuitwa ni neema. Kwa hiyo tunaagizwa kuyakataa haya matendo kwa sababu ya hadhi tuliyopewa tukiwa ni wana na binti za Mungu tulioitwa. Tuache matendo ya dunia na tufuate matendo ya nuru. Tunapopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hii dunia haiwi makazi yetu tena. Kuna watu wanaoishi duniani wakifikiri kwamba basi wao ni wakazi wa duniani, lakini mtu wa Mungu, nikwambie ya kwamba Mungu ameandaa nchi iliyo bora sana kwa ajili ya wateule wake. Na ninapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, dunia haiwi tena makazi yangu, inakuwa ni mapito kuelekea kwenye ile mbingu mpya na nchi mpya. Na ndio maana aya 11 anasema ya kwamba anatusihi kama wasafiri na wapitaji tuziepuke tamaa za mwili zinazopingana na roho. Sasa tumeona sababu ya sisi kuitwa katika wito mtakatifu ni kwa sababu tumechaguliwa kuwa ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, tuliopewa hadhi takatifu na Mungu kupitia neema iliyotolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Twende tukaangalie aya nyingine, neno jingine kwa ajili yetu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 aya ya 16 na aya ya 17. Neno la Mungu linasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Tukiitwa wana wa Mungu kama anavyosema kwenye sura ya 3 aya ya 1, ni kwamba sasa sisi tunafanana na Baba, tunaishi kama watoto wa Baba. Tutaacha vitu ambavyo havifanani na Baba, tutaukataa ulimwengu pamoja na tamaa zake zote. Na ndio maana aya ya 17 anasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Lile tumaini la kuitazamia mbingu mpya na nchi mpya, unaweza ukasoma Ufunuo 21 na Ufunuo 22, ni tumaini ambalo ni tumaini la uzima wa milele. Na ndio maana hapa anasema ya kwamba anayemtumaini anadumu hata milele. Wito wangu katika siku ya leo, mtu wa Mungu, ni kwamba wewe ni mzao mteule, wewe ni taifa takatifu, wewe ni ukuhani wa kifalme. Umeitwa utoke katika giza uingie katika nuru, uzitangaze fadhili za Bwana. Kwa hiyo ziepuke tamaa za mwili zinazopingana na roho, kwa sababu haui tena mtu wa mwilini, unakuwa ni mtu wa rohoni. Na tumeagizwa kwamba tunapoenenda katika roho hatuyatimizi kamwe mambo ya mwili. Mwisho kabisa, unaweza ukajiuliza, ninaanzaje kuishi katika roho? Jibu ni rahisi. Moja, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tulisoma ya kwamba tunampokea Yesu, anatupatia neema, tunafanyika wana. Baada ya hapo nini kinafuata? Twende pamoja katika Yohana sura ya 15 aya ya 5. Neno la Mungu linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Nikwambie kitu, mtu wa Mungu, ya kwamba wewe ni mdhaifu, huwezi kumpendeza Mungu jinsi ulivyo. Unahitaji kumpokea Kristo. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisiposhikamana na mti, vivyo hivyo wewe bila neema ya Mungu huwezi kufanya chochote. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikatae dhambi, ishi katika nuru, usiishi kama mkazi wa duniani, ishi kama mpitaji, kwa sababu iko njia ambayo Mungu ameiandaa. Uko mji, mtu wa Mungu, ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya wote watakaompokea. Nimalizie kwa kusoma Ufunuo sura ya 21 na 22. Ufunuo 21 anasema naye, aya ya 4, naye atafuta, nianzie moja, anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za sasa na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. 4 anasema naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kuna watu tuliopoteza wapenda wetu, tuliotenganishwa na wapenda wetu kupitia kifo. Kuna watu ambao tumepitia maumivu kiasi kwamba tuna uchungu na machozi katika macho yetu, wala hakuna wa kutufuta. Tuna mioyo mizito, hatuoni dunia kuwa ni makazi tena salama kwa ajili yetu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, Mungu ameandaa mji kwa ajili yako. Unachotakiwa kufanya katika siku ya leo, moja, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mbili, Ishi katika Roho, mpokee Roho Mtakatifu. Anasema tunapoishi katika Roho hatutayatimiza kamwe mambo ya mwili, na hapo tunakuwa tumetimiza lile neno ya kwamba sisi ni wageni na wapitaji katika hii dunia, ni kwamba tunautegemea mji wenye misingi ambao mwenye kuujenga na mwenye kuubuni ni Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu aambatane pamoja nawe unapoanza hii safari ya kuishi katika Roho ili uyakatae mambo ya dunia. Neno moja kumbuka dhahiri, Yohana wa kwanza sura ya pili 16 na 17, kwamba mambo ya dunia hii, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima hayatokani na Mungu, yanatokana na dunia. Kumbuka pia jambo la pili ya kwamba hizo tamaa zote, dunia pamoja na mambo yake vinapita, lakini yeye anayemtumaini Bwana anadumu hata milele. Mungu akubariki sana, ninakutakia kila laheri, tuonane katika makao yale ya uzima. Karibu tena katika somo jingine litakalokuwa linaendelea katika mfululizo huu wa masomo ambao tutakuwa tunayatoa hapa Jerusalem Media TZ. Subscribe, share, comment ili kwamba watu wengi zaidi wazidi kubarikiwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana.